Wakulima, si ndio? Kufikia masoko, si ndio? Na huko labda ndio tuje tuoneshe mpaka sasa hivi tuna fomu ile ya outgrower scheme. Na maana tatizo kubwa ni kukuta wakulima wengi, aidha kama nilivyosema, unaweza kukuta amezalisha quality nzuri, aina nzuri, lakini ni kiasi kidogo. Na tumekuta changamoto ambapo kwenye vituo ambavyo tulikuwa navyo kule Bukoba na hapo Chato, tunataka kununua, mfano tunakuwa tunataka kununua kanga, mfano kanga.
Exactly, yeah.
Yaani mpo tu mnataka kununua kanga, kwa hiyo tunapata oda za kanga, tunaanza kutafuta kanga. Kipindi tunatafuta kanga kwa wakulima, hakuna aliyejitokeza. Muda umeshamaliza ule mtu kumaliza naye, wanakuja na kanga tena wengi.
Watu wanakuja.
Kwa hiyo tukaona ni kama ni inakuwa kama ni mchezo hivi. Badala yake inafaa yaani kujua kabisa kwa mwaka huu Tanzania mfano au tuseme Miono, tutakuwa na uwezo wa kuzalisha tani fulani za mihogo.
Yeah.
Umeona? Ina maana inatufanya sisi kuwa rahisi kwenda kufanya lobbying ya soko wakati tunajua kabisa kule kuna kipato zalishwa. Kwa hiyo kama tunaweza kutengeneza kitu labda sentensi yote ambayo ita reflect hayo mawazo kwamba tuna utambuzi wa wakulima alafu kuwaunganisha, sijui tunaweza kufanyaje, lakini kwa ufupi, yani tunawasajili wakulima, umeona
Nini tuongee kuhusu issue ya masoko, lakini tutafanyaje ili masoko yawepo? One of the methodology ni kutengeneza makundi ya wakulima kulingana na status zao, ndio na nini, kulingana na mazao wanayolima, lakini pia kulingana na uwezo wao.
makundi ya wakulima, sawa. Sawa sawa.
Wale ambao wanakuta labda wanalima mpaka mbolea, wanalima mpaka improved varieties, wanalima kwa wakati, tukaweka makundi kwa pamoja.
Sasa hiyo chief ilikuwa ni nzuri, lakini sasa ilifeli. Unajua wakulima mara nyingi sana wao kumanage wenyewe naona kama washindwa, badala yake tukawa tunawasajili. Sasa sijajua kama ilikuwa na pia ni njia nzuri, hata kama ni kikundi, tukitambua kwamba kikundi fulani kinazalisha, kwa makundi vile vile ni muhimu, lakini
No, failing is not an option. Unajua, we're in an advanced world. Watu wengine wameweza kufanya kitu. AJE is thriving, and that's why we need the money to do this.
Kwa hiyo tunaweza kuunganisha makundi.
We need it again. Yeah, tunaweza.
Okay, sawa.
It's very easy.
Kwa hiyo tuweke kuunda vikundi vya wakulima ambavyo tutaweza kuvisaidia kwa karibu.
Yani hiyo ni exactly
Mimi nilienda Uganda.
Kwa sasa.
Wakulima wa Uganda wana makundi na yana nguvu.
Na hata Kenya.
sana. Yeah, even Kenya.
Na unaweza kaamua hata bei, yaani unaweza kaamua bei kwamba bwana, sisi hapa tumeamua hatuuzi mpungu chini ya shilingi 5,000.
Hatuuzi sasa.
Na kweli huwezi kununua mpungu. Huwezi.
Ni kama bodaboda sawa.
Serikali pia kwenye plan za serikali, let me give you a plan. Kwenye plan za serikali inatamani sana. Unakumbuka kwenye kahawa walikuwa wamefanya logic yao haitaki watu kuuza rejareja. That's their logic. Lakini how do you convince people kwamba please mfanye kazi na cooperatives? Hawajawa na ile lugha kama ya kwetu ya convince watu kwamba jamani, hebu let's do contractual farming kama Kagera Sugar wanavyofanya. Let's do a very sustainable outgrower system. I have tried it out with sunflower, it's working perfect. It's good.
Okay.
Hata sisi it's easy. It's a matter of kuwa na customer care system nzuri, tukawa na the right information for the ready market na tukawa na watu wetu.
Okay.
Yaani unajua kabisa kwamba hapa if it's Irish potatoes tuna planter 1 2 na tunakuwa consistent kwake. Ndio hii flow of information tuna updates.
Okay. Unakuwa na wakala kwa
Kuna vitu ambavyo tutavifanya, kwa mfano kama tukifanikisha kupata app, tuna hata ile inaitwa instant timely messaging, anapata taarifa za AJE Farms, ongea na Voda. I think it's just something very small ama Halotel or anything. Yule anakuwa customer wetu.
Tunamtrack na kutumia mawakala.
Yeah, unamtrack everything, yani pakiwepo na taarifa mpya tunataka kuifanya, ndio ile tulikuwa tunazungumza na alikuwa kwenye gari. Lazima staff wa AJE Farms wawe na control system nzuri sana ya hata mtu akipiga simu kutoa salamu, we need to track that person, ili at the end of the day tunapozungumzia kuunganisha wakulima isiwe story of the day, yani tuwe na uhakika kwamba no, it's easy, hawa ni watu wetu. Tukitaka wakulima wa ndizi, huyu amepata varieties kutoka kwetu, huyu tumemconvince wenyewe.
Huyu hapa
Kwa mfano, huyu jamaa alikuwa anaongea naye kwenye gari, anakwambia mimi nimeshawishika kuanzisha shamba la migomba, lakini the problem is market, kwa sababu nina competitors. Yani unakuta mimi nauza ndizi labda nataka kuuza kwa 20,000, ila pembeni yangu kuna watu wanauza kwa 5,000, so watu wananizunguka. Huyu ukimlobby ukamwambia no, give us your bananas, that's Wengine wakiona kwamba this guy is making money out of this business. You already have one or two. Sio process ya siku moja, but it works.
Okay. Tuunda kwa hiyo kuunda nini?
Kuunda vikundi.
Vikundi, sawa, vya wakulima.
Yeah.
Sawa sawa kabisa. Ambavyo tutaviratibu.
Kuna cluster engineering farms. Niliona ni kama ulizipost sehemu.
Nafikiri iko, yeah. Hiyo kwa kweli kuna ambao tunarejista kwamba kikundi fulani kinazalisha kitu fulani kwa wingi.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Nafikiri ulimodify ile ikaja kusajili wa kikundi.
Kilichopo
Ulifanyia kazi maana ilikuwa shida.
kwa sababu like hiyo program
Kuna ya mtu mmoja mmoja alafu kuna ya
with banana inapendeza sana. Ukienda kwenye eneo ukakuta wanaokuja kuhudhuria kwenye shamba darasa ni watu kama 10 and they are practicing it. Kwenye inakuwa ina make sense kuliko kuwa na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo hii ya vikundi ni issue ambayo tutaiandikia proposal yake tofauti kabisa.
Okay, sawa. Oh, another proposal.
Yeah. Yaani hiyo lazima tuiandikie.
We are not yet done, but with this one.
Hiyo baadaye.
Nadhani tuweke tu kuunda kikundi simple as such, na vile vikundi ni rahisi kama tunaweza wazalishaji wa mboga, wazalishaji wa nini, tukarejista kwa kutumia ile fomu ambayo tunayo tayari, na tukajua kwamba angalau tunapokwenda kwenye masoko, sababu tunataka mkulima anapata soko, anapata masoko ya mazao yake.
Yeah. Yeah. Cluster engineering. Sasa mimi nadhani tungefanya kitu kimoja. Malengo madogo madogo, kwa sababu bado tunaendelea ku brainstorm hadi kesho. Tuiache hapo kwanza.
Tuyaachia baada ya kuunda vikundi vya wakulima, si ndio?
Ya baada ya kuunda vikundi.
Okay.
Kwa sababu Mr. Bo amesema kwamba we are not limited, tunaweza tukafikiria malengo mengine.
Sawa, tuache hilo nafasi.
Unazungumza kuhusu mgawa? Hapana. Tumesema kwa sasa. Twende nafikiri kwenye njia za utekelezaji wa mradi. Japo kwa hiyo tulikuwa tumeshaizungumza sana, lakini tutairudia. Haraka haraka.
Njia za utekelezaji wa mradi
Okay.
Kundi la Telegram pamoja na WhatsApp. Kundi la Telegram ni sehemu ya kufundishia washiriki. Tulisema tunaita
Hii kitu tulikataa.
Hii tulitoa hizi.
Mnakumbuka juzi tulianza na WhatsApp ikakataa, tukaingia Telegram na ikakataa, tunaweza tukaingia Zoom ikakataa, tunaweza tukaamua kuingia Skype. So let's not get limited to this.
Okay. Kwa hapo tulisemaje siku zile kuna namna tulivyoiweka nadhani. Kuna jinsi ambavyo okay.
Kuna neno tulipata kundi la
Kuna jinsi ambavyo just cancel. Kuna jinsi ambavyo tulivyoikata ile. Tuliwekaje platform gani zile? Kuna namna ambavyo tuliweka siku ile. Na hizi field workshops na nini nataka tuzitoe kama kuweka lugha moja, si ndio?
kundi la no, hii ni kwa mfano tulikuwa tunaweka okay, kundi la mitandao ya kijamii,
Nakumbuka wale mambo za sio? Lugha moja, incubation program unatoa ibakie.
kundi la zinaitwaje? Instant chatting, instant chatting, WhatsApp, Telegram.
Na
Social media.
mitandao ya kijamii.
Kwa sababu huku chini sasa tulichokikosea huku tulishazungumzia Facebook kwenye mitandao ya kijamii, yaani tulikuwa limited.
Kupitia mitandao ya kijamii, simple tu.
Unaona sasa ina cost kwa sababu mtu ukimwambia Facebook na WhatsApp it's the same thing.
Tuziunganishe zote ziwe mitandao ya kijamii.
Nadhani tuziunganishe. Kwa sababu ngoja tuone Facebook tulisemaje hapa. Facebook tulisema vipindi vyote ambavyo vitarushwa kupitia kurasa za YouTube. No. Vipindi vyote ambavyo vitarushwa kupitia kurasa za Facebook vitawasaidia. No. Hebu iwe moja.
Tuweke moja, si ndio?
Kundi la mitandao ya kijamii.
Yeah, tuweke moja, mitandao ya kijamii.
Umeshaingia kwenye njia za utekelezaji.
Tumesema hapo chini, by the way, namba 5 mkurugenzi alisuggest kwamba tu ongeza tu Dazwe hapo kwenye namba 5 mkurugenzi alipendekeza kwamba uongeze kuunda vikundi.
Malengo madogo madogo. Kuunda vikundi, sio?
Alafu kwa sababu Mr. Boy alisema tusiwe limited, let's leave it at that for now because of time.
Tuache alafu
Alafu tutaendelea ku brainstorm on more objectives. Is it Mr. Boy?
tunaacha room ya kufikiria tena kuleta.
Market ni moja kubwa. We are here. We are omitting this.
Kwenye malengo.
Yeah.
Au kwenye njia za
Tumeomit hiki.
Ina maana nilikuwa nafikiria kwamba yale malengo madogo madogo ndio tunakuwa tunatafuta jinsi ya kutekeleza pale pale. Ama
Yeah, Yeah.
Njia ya kutengeneza zinatoka, lazima tuliangalie pale lengo, yaani tuangalie lengo alafu tunatafuta njia, sio?
Utekelezaji. Ya, tunaanzia kule.
Si ndio mantiki hiyo, ile document
Yeah. Nisijue kwamba tutaziweka in order.
itabidi nizipate kule kule.
In order. Bas, then tuanzie kule.
Tunazikopi hizi, ndio
Moja kwanza ile pale.
hii kuunganisha hii.
Alafu unajua mkurugenzi, njia za utekelezaji tulikuwa tumeweka njia za mzaa mzaa sana. Yaani tumejaza Telegram, Zoom, YouTube nini, wakati kuna vitu viko vital kabisa huko ndani.
Ya, najua kila kitu. Ya, no, kama mtoto anaanza kukaa kwa kushikiza kidogo.
Yaani huko iliyomo ni vituo vya maonyesho, program andamizi, basi.
Umeona? Kwa hiyo
Mtaani kitu kidogo.
Hizi zilizobaki zote, hizi ni DTC.
Ni kitu kimoja.
hapa tunakuja njia za utekelezaji, si ndio?
Aha.
Hapa tutakachofanya tutarudisha tunomo kwenye 2.2.
Oh, tuziweke hapo chini.
Kwa hiyo inakuwa ni 2.2 hivi.
Haya, hizi hapa.
Umeona Mungu tunachomaanisha, si ndio?
Sawa sawa. Zina kwa ajili ya index sasa.
Hapo sasa tunaanza kuandika, si ndio?
Hapo. Sawa.
Kwa hiyo hizi ambazo unasema na
Tunanyamalize.
Na ndio serikali ni
Tunaelezea.
Tuna
Na hivi bwana, unajua kule ukienda kule ndani Zanzibar utaongea na
kwa Kiswahili wanasema ni ni Kiswahili hicho.
Kiswahili lakini sio sanifu.
Habari calling no.
Ehe.
Fasaha sio sanifu.
Utakuwa na data.
Zote.
Ehe. Sasa utusaidie.
Sawa.
Yeah.
umeona hapo?
Endelea, turudi makwetu wakati.
Kwa hiyo hapa tutakuwa tunaandika sasa moja moja, tunakubaliana tunafanya hivi, si
Oh.
Sawa sawa.
ndio?
Mm.
Kwamba kutambua hali ya uchumi wa wakulima,
Ya wakulima.
Mm.
si ndio?
Mhm.
Kwa hiyo cha kwanza tutasema kwamba katika kutambua hali ya uchumi wa wakulima, cha kwanza tutaandaa madodoso, si ndio?
Mm. Mm. Mhm.
Ambayo yatakuweza kukusanya taarifa za wakulima na masoko yao.
Mm. Sawa sawa.
Database.
Kwa hiyo
Oh.
Mm.
alafu tutasema sasa
Sio ya
Hii yote sasa.
katika
Tunaandika kabisa. Kazi.
hiyo wewe kama
Ah, we andika tu mahali. Wewe hata ukiandika madokezo, alafu baadaye tuta explain.
Lolote sasa kufanya takwimu zile.
Madodoso na kucollect data.
Aha.
Ni kama questionnaire.
Full sense.
Aha. Okay. Na kufundisha washiriki kuandaa madodoso. Ah, no, no, small letters. Kuandaa madodoso kwa ajili ya
Madodoso wingi wa madodoso ni dodoso ni madodoso, sio?
kupata
Questionnaire.
madodoso
Ndio wingi wake ni madodoso au inabaki hapo dodoso.
au
Haina
questionnaires.
Labda hapo weka nani underline, tutafute wingi wake kama nitabakia kama ni madodoso.
Alafu
Hata ukisema dodoso tu.
dodoso ni
kuandaa dodoso, alafu uiache hivyo hivyo, yaani hivyo hivyo tulivyoitaja, aje amalizie chief protagonist kutambua mbinu wanazotumia wakulima katika uzalishaji.
Basi ukisema dodoso bora. Mm. Okay.
ya wakulima.
Kwa hiyo hali ya na maana madodoso yatatusaidia kwa kila kitu hapo, si ndio?
Yeah.
Hali ya uchumi na hali ya masoko.
Kwa ajili ya
Eh? Ah, no, iache hivyo. Hebu teremka chini. I want to show you something ambacho tutatufanya sisi kwa sababu the rest of the team is out. No, no, just go to 2 point whatever chini. Nikuonyeshe kitu ambacho kitakurahisishia. Teremka, scroll down, no, scroll down, scroll down. Yes. Kuandaa jukwaa la usafirishaji. Sasa hapa kwenye 2.24, sawa. Nenda kule ukat Telegram, Zoom, radio, Facebook na YouTube, vyote uviweka hapa chini tuviedit
Tovuti, si ndio?
na tovuti
Ya machapisho.
na machapisho vyote kati uvileta hapa chini. Hii document ikija kufika kwenye takwimu tutakuwa tumemaliza.
Mm.
Hatujamaliza hata muundo wa uongozi.
muundo wa uongozi, kuna budget, kuna
Tulimaliza.
Budget.
Hatumaliza.
Budget alitengeneza madam.
Hatumalizi kwa sababu kuna watu walikuwa wamemiss, sasa hatujaweka kule kwenye muda wa uongozi, hatujawekea bajeti bado.
Okay.
We still have a long agenda.
Yeah.
Hebu tumalize malizie hapo. Umeshaanza sasa.
Kuna wakati ambao utakuta tunafanya kazi mpaka saa 2 usiku.
Mm.
Hata saa 6 kama alivyosema hesabu, kwa sababu kazi nyingi tulibeba tukoro.
Sure.
Tulitakiwa tufanye online lakini sisi tulibeba tukoro. So by the time
Lakini umepesa. Eh?
Lakini mambo vizuri kuna na
yeah, sure. Kuna vitu vingine hata umesikia umesikia umesikia.
Mhm. Aha, hebu cut na paste hapo tuone. Ili tuedit zikiwa hapo hapo. Sijui utazi, lakini tutaanza na